KMTC yenye ambao nataka kujenga, niko na mapendekezo yangu, kwa sababu lazima nijenge hiyo shule, lazima tujenge ofisi, lazima tujenge laboratories, lazima tujenge mahali pa wanafunzi pa kulala, na ile ardhi ya pale haitatosha ya pale Malindi Hospital. Ikanilazimu mimi sasa kuingia mitaani kutafuta marafiki wenye ambao wako na ajenda sawasawa na ya Amina Laura Mnyazi. Na katika wale marafiki ambao nilipata, nashukuru sana kamati ya Malindi High, na nashukuru sana familia ya Bakshweni kwa sababu wao walinifungulia mlango, wao walinipatia baraka, wao walikubali yale maneno na ile ajenda ambayo mimi niko nayo na watu wa Malindi. Nilipokuwa natapatapa kila mahali kutafuta ardhi ekari 10, Malindi High mimi ilinifungulia milango. Malindi High iko na ekari 78. Tumeelewana? Mimi nikaenda nikawaomba ekari 10 za kuweza kujenga nini? KMTC. Hawa watu wanasema ya kwamba watakuja kujenga ghorofa ya administration block, ili ghorofa ya juu pale kuwe kuna library. Watoto wa Malindi High wakitaka kusoma kwa privacy wawe wanapanda kule juu kabisa. Na huku chini tutakuwa tuko na ofisi ya mwalimu mkuu, tutakuwa tuko na ofisi ya deputy head teacher, tutakuwa tuna a modern staff room. Walimu wetu nao pia wawe wamepata mahali pazuri na mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi yao. Tumeelewana vizuri hapo? Tutakuwa tumepata pia conference room, kama ni mahali ambapo watu wanataka kufanya mkutano wao. Malindi, mwalimu mkuu, kamati, sijui nani na nani amekuja, katika lile bloki la ghorofa mbili kutakuwa kuna mambo yote haya: ofisi ya mwalimu mkuu, ofisi ya deputy head teacher, a conference room, a library na staff room za walimu. Lengine ni kwamba kutakuwa na multi-purpose hall. Nyinyi mnajua kwamba Malindi High ndio ni shule ambayo shule zikifungwa wakati wa games, shule zote zinamiminika pale Malindi High kwenda kufanya michezo. Sasa pale kukinyesha, watoto hawana mahali pa kujistiri. Kukiwa na mikutano pale, watoto hawana mahali pa kujistiri. Na ndio maana tumeweka katika mapendekezo yetu mamoja ya kwamba kuweze kujengwa holi la kuweza kubeba watoto ama watu 1500. Hata mimi pia wakati wa siasa nitakuwa nimeshapata mahali pa kuweka mikutano sasa. Shapata mahali pa kuweka mikutano. Lakini watoto 1500 wamekuja Niribe Boys, wamekuja St. George's, wamekuja Jilore High. Watoto watakuwa kuna mahali pazuri pa kustirika. Tumeelewana vizuri hapo? Na ndio maana tunataka tuwapatie nini? Hii ardhi. Lengine ni kwamba wanasema watajenga madarasa mapya 16 pale ndani ya Malindi High. Hivi vitu ambavyo vinakwenda kujengwa, hiyo administration block, sijui hiyo hayo mataa, hiyo visima, sijui hizo cabro, basketball pitch, hiyo ni miradi yenye ambayo ni worth 180 million. Kumaanisha hawa tukiwapatia ekari 10 za hiyo ardhi, wao watatufanyia projects worth 180 million.
Ukiangalia Kilifi mzima, niende tu kidogo, nianze Kilifi North. Kilifi North wako na mjengo inaitwa Tezo pale, worth 2.5 billion. Kilifi South wako na pale Mtwapa, affordable housing worth 3.5 billion. Nikienda kidogo niende Msambweni wako na 1.5 billion. So inamaanisha vipi? Kwa kila constituency kuna mgao wa pesa ambayo inafaa ifike hapa. So huu ni wakati mwafaka and it's the best time kujua ya kwamba Malindi constituency imeingia kwa ile mgao wa pesa za affordable housing. Ile affordable housing, it is worth more than 2.5 billion ambao tunaleta hapa katika Malindi constituency.
Katika Kilifi County tuko na miradi mengi. Ya kwanza tuko na nyumba za bei nafuu AHP houses. Pia tuko na ESP markets mengi. ESP markets tuko na kama 11. Miradi ya manyumba tumeanzisha kadhaa. Miradi ya student accommodation kwa TVET institutions tunaenda kuanza, tumeadvertise. Lakini ile wasiwasi tumekuwa nayo kama idara ni kwamba hapa Malindi hatujaanza mradi wa affordable housing.
Nashukuru sana Mheshimiwa Amina Mnyazi hapa kwa kuja kushika hilo jambo mikono miwili, kwa sababu hiki chuo kikiwa hapa, basi ukumbuke ya kwamba kitakuwa ni chuo ambacho watu wa Malindi wanafaidika moja kwa moja. Wewe chuo kikiwa hapa, ijapokuwa ni chuo cha Kenya nzima, lakini nina imani ya kwamba kuna idadi ya watu wa Malindi ambao watakuwa na nafasi zao hapa.
Katika idara yetu tumefurahi sana kujua kwamba mwisho Malindi itapata Kenya Medical Training College. Kwa kuwa beneficiary mkubwa katika college hii ambayo itajengwa hapa Malindi ni Department ya Health. Sisi tuko na upungufu wa wafanyakazi na mnajua hiyo. Na kila tukiadvertise wale watu wa kutoka maeneo haya ambao wana apply ni kidogo. Tumeanza upanuzi wa ile Malindi Hospital, haina nafasi tena. Kama mnavyojua kuna ICU inaendelea pale construction, hata karibuni mwezi miwili tutakuwa tunafungua ICU, tutakuwa tunafungua HDU. Pale pale pia tumeanzisha maternity wing mpya inaendelea, iko karibu kuisha. Hizo zote tutazifungua pamoja. Pale pale upande ule mwingine tumeanzisha modern morgue.
Roho yangu, huu mradi ukiendelea, niko radhi nao, bora yale ambayo yamesemwa yafanyike. Watu wa housing, msiponipa barua rasmi ya yale ambao mumetuthibitishia leo hapa, tafadhalini ile title pale tumeandika jina lenu tutaicancel, tutaweka Malindi High School bado.
Kama imepatikana nafasi ya kwamba inaweza kufanyika, mimi naunga mkono ifanyike, kwa sababu ni muhimu kuwa na rasilimali za kiserikali kama hizi.
Mimi nimeketi pale na nikasikiliza kwa makini sana, na hii miradi ni yenye manufaa hapa kwetu, na mimi nakubali mambo na housing kwa sababu hii. Na Mheshimiwa Amina, naomba sana, nyumba zinajengwa hapa Malindi haya, basi vijana wetu wamebaki nje bila makazi kwa muda mrefu. Wakati mkihitaji mapande ya mawe pale, wa mama wangu wa kokoto wako nayo, yachukuliwe hapa hapa kwetu. Na hii miradi ikianza, kazi za mikono itakuwa ni jambo la aibu sana. Vijana wamejaa vijiweni, hakuna kazi. Hizi kazi tunataka kuona watu wa Malindi, hususan watu wa Shela, wamepewa hizi kazi pale.
Raha yangu ni skuli iliyonihusu, na la pili ni kuhimiza mji tushikaneni, kwamba kila jambo la uzuri likija tusiliate. Mji ambao hutupa mazuri kwa kutokuelewana ni mji wa hasara.
Tunaunga mkono huu mradi na tutaunga mkono yote utakayoyaleta Malindi.
Mikono kabisa, wanapiga picha. Angalieni pia na huku, angalieni na huku na mikono. Nawaambia hii ndio mikono, mumesema mnataka, angalieni na huku, angalieni na huku. Shukrani sana, shukrani sana.
Yaani unanifanya nining'inie sana mwenendo wako, hasa kwa tabasamu lako la kupendeza moyo wangu na mapozi yako ya kufurahisha umati huu. Karibu sana nyumbani mheshimiwa. Amani, kijiji cha amani, Mzaliwa amani, naishi tu amani, naitwa Amani, natangaza amani, kwetu iwe fani isiwe takavaa, tupendane tuishi kama ndugu, maisha ugomvi hayafai ni.
Tumpigie makofi mazuri kabisa. Muone mheshimiwa hapo, usalimie viongozi wote. Kipaji kiko ama hakiko? Kipaji baada ya lingine. Unajua wasanii wake akikuangushia hili anakufuata na hili. Tumpigie makofi mazuri kabisa huyu vijana. Tumpigie makofi mazuri kabisa. Ndugu yangu karibu, nimesema
Mama Amina Mnyazi kwa wakati wako na kazi zako unaoifanya. Kama sisi wasanii tuko mbele yako na tuko pamoja na wewe hatua kwa hatua na tunaona maendeleo yako. So far mimi niko na nyimbo ya wamama wote na leo nitaimba mbele yako. Nilipozaliwa hakujalita uchungu la maumiza, yeye kwangu ni mwalimu, mkikosaga unifunza vyema. Mama nakupenda, oh mama kubwa kwa wadogo, oh mama nakupenda sana Mama Amina Mnyazi, oh hongera mama, mama wa maendeleo, mama umetujengea mji wetu wa Malindi mama, oh umebadilika. Oh, mama Amina Mnyazi nakupenda sana sana, oh mama, oh watu wako tuko nawe.
Asante sana. Nataka nichukue fursa hii. Wakati huu nataka nichukue fursa hii. Hawa vijana walipofika hapa wamesema lazima mheshimiwa mbunge mambo akifika, kwa sababu uko regiment yetu fanye maneno tumwimbie. Nimeimba imba nao lakini mimi
Myeye hoye! Basi mgeni wetu siku ya leo, mbunge wetu wa Malindi, wageni ambao wameandamana nao, naona na directors vile vile wa housing hapa Kilifi County, na pia tuko na directors kutoka KMTC, wote wamefika, na wakazi, viongozi wa serikali na wa kijamii. Leo tuko katika baraza hapa kwa Vumbi, baraza la maendeleo. Na kwa ajili hii wale wazungumzaji ambao tutawaleta baadaye wazungumze towards ile issue ambayo itakuwa aweze kutusalimia, aweze kutupatia jamii. Na kama imefika mahali ni mapatano ya miradi hii iendelee kwa njia ya mikono, sote tutakubaliana Malindi iweze kujengwa upya tena. Ni sawa si sawa?
Yesu asifiwe. Wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. Kaif halik? Mambo ni mazuri.